Yes, Harmonize TZ kutokea WCB Wasafi, unakumbuka ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kuweza kula shavu ama kusainiwa na WCB, na Diamond Platnumz amehusika kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanikisha Harmonize kuwepo pale ambapo tunamuona kwa sasa hivi. Few days zilikuwepo taarifa ama zilikuwepo story nyingi sana kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB na kufungua lebo yake yeye mwenyewe binafsi, ila alikataa na kusema kwamba hana mpango wote wa kuweza kusepa WCB. Na kwenye hili sasa, kama siku zote tunaambiwa kinachozungumzwa kipo, na kama kipo basi inawezekana kikawa kinakuja. Na endapo Harmonize ataondoka WCB na kwenda kufungua lebo yake ama kuanza kufanya shughuli zake binafsi, basi nafikiri kwa mafikirio msanii wa kwanza kuwa signed chini ya Harmonize nafikiri atakuwa ni mtu mzima Hanstone, ambaye kwa sasa hivi anazungumziwa pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye Harmonize binafsi yeye mwenyewe anakubali uwezo wa jamaa, kitu ambacho anakifanya. Alifanya vizuri kwenye Iokote ya Mawasama, lakini na sasa hivi anafanya kazi zake binafsi. Kwa hiyo inawezekana kama Harmonize akafungua lebo sasa hivi ama akaondoka WCB Wasafi, basi kuna uwezekano mkubwa wa Hanstone akasainiwa chini ya mtu mzima Harmonize. Japokuwa Hanstone mwenyewe amekataa na kusema kwamba hasimamiwi chochote na mtu mzima Harmonize kwa sasa hivi, ila ni love tu ambayo Harmonize amekuwa ana show kutoka kwa Hanstone, na amesema kwamba Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye anapenda kile ambacho Hanstone yeye binafsi anakifanya. Kwa hiyo amesema kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kati ya yeye pamoja na Harmonize, ila kwa tetesi ama kwa taarifa ambazo zilikuwepo tuliambiwa kwamba inawezekana Harmonize akaondoka WCB, na nimekupenyezea sasa kama akiondoka Hanstone inawezekana akawa ni msanii wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya mtu mzima Harmonize, kwa sababu tunafahamu mambo mengi sana yanatokea na sio kwamba mtu anaweza kakaa sehemu moja maisha yake yote. Tunaona hata kwa wenzetu kule Ulaya watu wanafanyana vitu vizuri, lakini mwisho wa siku mtu akiona ame move on anaamua kwenda kufanya vitu vyake vingine na anaondoka sehemu ambayo alikuwepo before. Kwa hiyo tusubiri tuone kama ni kweli kitakuja kutokea kitu ambacho kinazungumzwa kwa sasa hivi, ama je ni kweli kitu ambacho kinazungumzwa kipo ama ni vipi. Hicho ni kitu ambacho tunatakiwa pia tuweze kusubiri. Na kwa sasa hivi ukisema utaje moja kati ya record label ambazo zinafanya vizuri, lazima utataja record label ya Wasafi ambayo kwa sasa hivi wasanii wake karibia wote wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa hapa nyumbani nchini Tanzania. Achilia mbali hapa nyumbani Tanzania, lakini pia wameweza kupenya na wameweza kuteka nje ya Bongo, na watu wengi sana wanapenda aina ya muziki ambao wasanii wanaotokea lebo ya WCB Wasafi kitu ambacho wanakifanya. Na kuna kipindi pia Diamond Platnumz alisema kwamba tutegemee muda wowote ama wakati wowote inawezekana ama kuna uwezekano mkubwa wa msanii mwingine wa kike ambaye ataongezwa kwenye lebo ya WCB Wasafi, alisema Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho pia kinasubiriwa kwa hamu sana kuweza kuona ni mtu gani ama ni nani ambaye atakuwa signed pale WCB. Tunafahamu kitu gani ambacho wanakifanya. Of course hakuna mtu ambaye hatamani wala hapendi kwenda WCB. Ni kama vile mchezaji mpira ambaye anatamani kuichezea Real Madrid pamoja na FC Barcelona. Ni moja kati ya klabu kubwa sana duniani. Kwa hiyo WCB kwa sasa hivi pia ni moja kati ya sehemu ambayo watu wengi wanaitazama kwa jicho la tatu, na baadhi yao pia wanapenda kufanya kazi kutokea pande zile pale. Kwa hiyo vitu vyote pia vinawezekana kwa vyovyote vile, kwa sababu hakuna ambacho kinashindikana kwa hapa duniani. Lakini tusubiri kati ya Hanstone pamoja na Harmonize ni kitu gani ambacho kitatokea, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kukujuza ama kukupasha taarifa hizi ama chochote ambacho kitakuwa kimetokea ama kimefanyika kati ya Harmonize pamoja na Hanstone. Na kama ulikuwa ufahamu, Hanstone ni moja kati ya watoto wa marehemu Banza Stone ambaye alikuwa ni moja kati ya wasanii ambaye alikuwa anafanya muziki wa dansi. Kwa hiyo anatokea kwenye familia ya muziki pia, ni moja pia kati ya wasanii ambao wana kipaji kweli kwa sasa hivi na anafanya kazi nzuri sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Wote tusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea.
Ize, baki na sisi na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi popote pale ambapo utakuwepo, basi utazipata live na utaweza kustream, ili mradi tu wewe una bando, basi utaweza kuenjoy taarifa zote hizi. Mimi najua Metisa itaniletea buku jana na leo. Unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter then ukanifollow, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. See you next time.